Ufukuzi.
Okay. Anikiwa ni mimi hapa Dogo Chris mtamboni, sambamba na Dogo Jafe ukweli au Dogo Juni anakubaliana na watoto wa Majento kikosi. Twende. Twende baba. Nampenda Halima sura ya mama, tatizo Halima kishunduana, akicheza chula na nichanganya dada. Nampenda Halima sura ya mama, tatizo Halima kishunduana, akicheza chula na nichanganya. Au sombe akikata uno dada uno, au sombe akikata uno Halima uno, au sombe akikata uno Kidoti uno, au sombe akikata uno jamani uno. Habari ya mjini dela, habari ya mjini vijora. Habari ya mjini dela, habari ya mjini vijora. Kwani kinauzwaje, kinauzwaje, kinauzwaje? Kinauzwaje, kinauzwaje, kinauzwaje? Habari ya mjini dela, habari ya mjini vijora. Habari ya mjini dela, habari ya mjini vijora. Au wasalimie watoto wa Majento. Kwa majina naitwa Christiani Novati Mpelembwa. Kwenye jina la usanii naitwa Dogo Chris. Mimi nafanya mziki Singeli Laza. Na umri wa miaka 13. Nasoma darasa la 7 shule ya msingi Kigezi. Nimeanza kufanya singeli toka nipo darasa la 3. Sema kulikuwa kuna misukosuko kidogo, baba alikuwa anikataza nini? Alinikataza nisifanye singeli. Lakini kuna siku akasema tu ngoja nimuache, labda ndo kipaji chake. Basi sawa, kuna siku tukatoka hapo tukaenda Kiwalani kule kwa Kisaka producer. Tulipofika kule basi akamuelezea rafiki yake, rafiki yake akasema hebu kwanza muache kwanza ajaribu. Akaniwekea biti, aliponiwekea biti nikaanza kuteremka nalo. Nikaimba laza pale vizuri. Basi Kisaka akamshauri baba, akamwambia bwana huyu usimkataze, wewe mwache nani afanye tu mziki, labda ndo kipaji chake Mwenyezi Mungu alichomjalia. Basi baba akaniachia pale, nikaimba, nikatoa singeli ya kwanza. Akanirekebisha rekebisha kidogo ajili baba naye alikuwa zamani alikuwa na kikundi chake na cha usanii. Ndio akanisaidia kidogo kurekebisha. Kwa hiyo nyimbo mimi nyimbo naandika mwenyewe, ananisaidia kurekebisha vizuri baba. Mimi mtu nilikuwa namwangalia mara ya kwanza kabisa kwenye singeli alikuwa ni Dulla Makabila. Dulla Makabila kwa ajili yani singeli zake ni nzuri, zina maadili, zinafundisha kitu kama hiko. Mimi nasema kwa wazazi wanaokataza watoto zao wasifanye mziki, wasiimbe, waruhusu tu watoto wao wafanye mziki kwa ajili huwezi kujua kama kipaji chake ni kipi, amekipenda mwenyewe ni kipi. Usimzalimishe kitu unachotaka wewe naye ndo afanye. Afanye kitu chake anachokitaka. Watu mimi mtaani wananichukulia kama mimi tu rafiki yao, mtoto mwenzao. Ila tu wananiuliza uliza tu, oh, muziki unafanya una nini, ulipi sijui nini. Mimi naona naachana nao tu kwa ajili hawajui. Zamani nilipokutana naye akaniambia, mdogo wangu sikiliza sana nikwambie. Unajua mziki ni kazi. Na ukubali yote utakayopitia katika mziki. Kuna changamoto nyingi tu. Ila mimi nakupa moyo, jitahidi, ipo siku utafika hatua. Kwa upande wa Elisha, Elisha naye alikaa na mimi akaniambia, mdogo wangu jitahidi, mziki changamoto, Ila kuna siku utapata mafanikio na mafanikio yake ni mazuri. Mimi kwa kuhusu swala hilo, kama akina nani au akina Dogo Jagwa wanaimba singeli michano zile, unajua ni singeli za wauni, za kurusha wauni, na zile pale sio singeli za hela, yani tuseme. Ila mimi naimba singeli ya hela, alafu inaelimisha, ina maadili na inafundisha pia. Ndio maana kitu kama hiko. Producer natamani kufanya naye kazi kwa sasa hivi Kenny. Kenny yeye ni mjuzi, anaweza chezea nini vinanda vile, kuweka mambo sawa nini, na anakuelekeza ni kitu unachokosea, anakuelekeza. Mimi msanii natamani kufanya naye kazi kwa sasa hivi Mejakunta, na naona nikifanya naye kazi Mejakunta kimziki nitafika mbali. Mimi kwa mashabiki nachowaambia mashabiki waendelee tu kunisupport YouTube, mitandaoni, waendelee tu kunishika mkono. Na imani ipo siku tutatoboa tu.